Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Allan Wales, ni kijana niliokoka na nampenda Yesu. Nina ujumbe mbele yako siku ya leo, ningependa niweze kukupatia ukapate kukusaidia na kukugusa. Okay. Hichi kitu kimekuwa kikinisukuma sana nipate kusema na nikupate kuambia watu. Watu wengi wanakuwa wanasema mimi ni Mkristo, mimi ni mtakatifu, sijui niseme mimi ni mtu ambaye nashirikiana na Yesu hivyo. Lakini cha ajabu unakuta huyo huyo Mkristo anataka kuchangamana na vitu vya kishetani. Kivipi? Unakutana na huyo huyo Mkristo ambaye anaomba, anabubujika katika roho, anakwambia ropo kosa na bashandra makale basandra takatheleke. Ukienda kanisani yererebo santa la kasi shiriboko rabakasi ke, yani akifika kanisani yeye ni moto lakini ikifika katika maisha yake ya kawaida nashangaa hivi Wakristo, hivi watu wanaosema wanamwamini Yesu Kristo, ni kitu gani ambacho kinawafanya siku ya Jumapili tu, siku ya Jumapili tu unavaa nguo za kistaarabu, siku ya Jumapili tu unabadilika, oh, mimi ni mtakatifu, mimi ni mtakatifu. Siku yerebokansharakate, siku ya Jumapili tu watu ndio wanaigiza wakijifanya wao ndio wema, watu wanaigiza wakijifanya wao ndio wanavaa mavazi ya kistaarabu, watu wanaigiza wakijionyesha wao ndio oh God, yani mimi kuanzia Jumatatu Jumapili ninasali. But haya yote ni maigizo, na Mungu hapendi juu ya hawa watu. Mungu hapendi wewe uigize katika maisha yako ukijaribu kujitwalia wewe mwenyewe utukufu, kwa sababu hapo humtukuzi Mungu, bali wewe unajinyanyua mwenyewe. Kivipi unajinyanyua mwenyewe? Unakuta kwamba watu wanapokuona wewe siku ya Jumapili, watu wanasema oh my God, huyu mtoto, huyu mwana, huyu fulani, huyu fulani anamtukuza Mungu kweli. Lakini ukitoka pale Jumatatu, vijana kama sisi wa kiume, Jumatatu kijana umetupia zako, unasema wanavita vichupa, umetupia kichupa kimoja kwanza kimekukamata kweli kweli, yani umetupia kichupa, umekula zako ai siri bokandra pakathi ni kisike, umekula zako cheni mzee, umepiga zako kiduku mzee, umesokota nywele zako ni mzee, yani ile pale Jumapili hizo nywele umezichana, Jumatatu umezisokota. Wakina binti, unakutana na binti, oh safi lelekenshe rebokonsa, unakutana na binti kwamba Jumapili anakuja pale nguo imemwachililia, nguo kajistiri. Jumatatu, my God, yes teneke. Jumatatu kakuvalia nguo imemwishia hapa, unaona mstari hapo umetulia. Sindedekese. Unakutana na binti kakuvalia nguo imemkamata mbaa, na nakwambia unaona paja lile pale, unaona kiuno kile pale, unaona tumbo lile pale, unaona kesi ndeke tene mosandra kafi. Hivyo Wakristo huko kuigiza kwetu kaisha lini? Unajua mimi ni Mkristo na upande mwingine ninaona aibu. Yaani kama Mkristo ninaona aibu. Kama Mkristo ninaona aibu. Unakutana na Muislamu kafunga, yani kwa binti mwanamke kakufungia juba, kakupigia nguo ndefu mpaka chini, alafu unakutana na Mkristo, unajua yani sinti libokonshapakate. Unakutana na Mkristo kwanza tunajulikana, Wakristo tunajulikana the way tunavyovaa, the way tunavyojiweka. It's like hii neema watu tunaichukulia hii neema, it's like it's simple. Neema it's just simple, kwa sababu Yesu kafa kwa ajili yetu msalabani. Let's do what we want, tufanye tu tunachokitaka, right? Oh, unakutana Muislam pale kakufungia jiba lake, unakutana Muislam pale kavaa kanzu yake, unakutana Muislam kafunika nywele zake, kaweka kibagashe chake pale, unakutana Muislam kafunga kile kitambaa kile, wa kiume wale sijui zinaitwaje, I do not know them. Unakutana binti au unakutana dada kaweka zile pale, kafunika nywele zake kistaarabu, yaani kiasi kwamba mpaka mimi natembea mjini nasema oh my God, oh my God, nageuka nikiangalia, huyu Mkristo huyu, huyu Muislamu, huyu Mkristo huyu, huyu Muislamu, huyu Mkristo huyu, like hivi. Yes, ni motion rabakathi ni mkosa na makasi. Natamani hili kitu kipate kuweza kuwafikia watu wengi pasavyo. Kivipi? Kwa maana hemu tafakari, tafakari, tafakari. Petro mara tatu alipomkana Yesu aligundulika. Alipokuwa amekaa, watu wakasema wewe ulikuwa pamoja na Yesu. Alipokuwa anatembea, Wakasema wewe ulikuwa pamoja na Yesu. Alipokuwa anazungumza wakasema hata ongea yako. Zesethini mokosha rabakathi. Unakutana na Mkristo anakuambia yes, yebo rabakan na masindeke, yes man, bad man, good man, everything is good man. Yes. Okay. Tusiende huko mbali. Lakini nia na madhumuni nilikuwa nataka uweze kujitambua na kujiona. Wewe si mtoto tena, kama Paulo alivyoweza kusema kwamba unastahili kupewa maziwa. Wewe si mtoto tena. Mpaka inafika stage unaingia kanisani na unaanza kuomba rapatinye demosanta la kashi ribokosa na kathi relekese. Mambo kama hayo, wewe si mtoto tena. Toka katika hali ya kujiona kwamba kupitia neema unaweza ukafanya jambo lolote, ukaingia katika hatua ya kwamba kila kitu unachokifanya kinamtukuza Mungu. Unaposimama unamtukuza Mungu, unapoongea unamtukuza Mungu, unapovaa unamtukuza Mungu. Everything kama katika maisha yako kinamtukuza Mwenyezi Mungu. Sifa na utukufu zote zikapata kurejea kwake Bwana Yesu. Ninaamini ya kwamba kupitia video hii itakugusa na kuweza kubadilisha kitu ndani yako. Barikiwe. Naitwa Allan Wales.